Mo anajua wana Simba hiki kipindi tumeteseka sana. Sasa tokaje sasa hivi cha ubaya ubwela, kila tuliomtaka basi ataungwa, ataingia. Kila tuliomtaka watu Elia Mpanzu, Mpanzu, Maringo Maringo, hatimaye kafika. Bosi ana ngoma za kukanga, wamemwambia anajua na yeye kajiridhisha anajua, katoa basi tunayo. Dirisha dogo pale ataingia.
Kagoma ndo mgeni rasmi, lakini bado kesi yake inaendelea.
Kesi itakuwa ya kitchen party hiyo. Kitchen party hamnaga kesi. Kitchen party mtu anapaka wanja na nini wanaendelea. Kagoma si ndio yule wakawa wanamsemea na mikataba yao na nini huku wanakata viuno, si ndio yeye huyo?
Kwani alikuwa anakata viuno?
Kagoma wewe ukuwaona kwenye place yao. Kwa hiyo ina maana tunasema tu wao waendelee na Kagoma ataendelea kufanya kazi. Na alipokuja ana furaha kweli kweli. Kweli kweli, na atafanya makubwa, na kocha kamwamini, fanya kazi. Mtoto kajituma. Si umeona kule? Kaenda kuhakikisha pale katikati pasi hawapigi sana. Sasa anakuja kuumaliza hapa kwa Mkapa.
Unatamani kuona Yanga wavuke hatua hii?
Mimi timu yangu Simba, hiyo hatua wakivuka wasivuka, wanacheza na Mpapai, wanaweza wakavuka. Lakini mimi hao sitaki hata kusikia. Timu yetu si Simba, Simba ndo tunatamani kuona.
Sio uzalendo? MZARAMO, mbona upende uzalendo?
Uzalendo hauwi pande moja, uzalendo unakuwa pande zote mbili. Walikuwa wanatuambia sisi tunayomfunga wana corona, au umesahau? Walikuwa wanasema tunawapulizia madawa. Walisema mengi. Kwa hiyo ina maana uzalendo uwe kwao na sisi tuwe kwao. Wao wafanye yao na sisi tunafanya yetu. Aliyodondoka basi awe kadondoka. Kwa hiyo atakayeshindwa atashindwa. Kwa hiyo kila mtu atapigana mechi.
Wanasema kama timu yako haipo klabu bingwa, hiyo ni timu ya mapanyarodi. Unaendelea kuambia.
Si ndio hiyo nakwambia, ngedere siku zote sio kwamba hataki chai. Pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari wapi, akabilika wapi, moto wapi, ndio maana. Kwa hiyo ngedere kanywa chai, kaonjeshwa chai ya klabu bingwa. Ndio hayo maneno yote. Sio wakati tunacheza klabu bingwa yeye yuko nyumbani anakuna nazi. Na nyie wote mashahidi. Simba wakati anacheza miaka mitatu mfululizo, misimu mitatu anacheza yeye, anakiingia tu Al Hilal katolewa, kaenda sijui kwa Vipers sijui nani kawatoa, walikuwa hawamo, hawawezi kuwepo kokote, sio shirikisho si wapi. Kwa hiyo ngedere kaonja chai, anaisifia kuliko yule mwenye chai yake.
Lakini mna enjoy kwa hapo shirikisho.
Sawa, ndio mashindano ya kimataifa tunaendelea, tusinge kuwepo kabisa. Hiyo ndio nani. Unajua tumetokea kwenye sehemu ngumu. Na kuwepo shirikisho ni kwa sababu ya watu ambao wao wamewasajili walikuwa wanafanya makusudi. Ile ina maana tumepigwa, ndio maana wale tulivyoondoa wao wakawasajili. Ndio maana tumekuwa shirikisho. Lakini wale wasigerani tusingekuwa shirikisho.
Bila Azam ina maana mngekuwa klabu bingwa. Lakini Azam mnaruka mnagombana nafasi.
Sio Azam, wachezaji wetu baadhi walioondolewa wametufelisha, wamefanya kusudi, wametuondoa FA, kombe tumelikosa kwa maslahi yao. Ndio maana unaona leo tuko shirikisho. Kwa hiyo sisi tunasema kilichopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tumesuka timu mpya, tuna wachezaji wapya kabisa watakuja kutufanyia makubwa. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wanatufanyia mabaya hawapo. Kwa hiyo na hakika sasa hivi sasa kila siku tunavyoenda kufanya tutafanya vizuri.
MZARAMO, kwa uchache mzungumzie Pinpin Camara.
Musa Camara. Hafai. Yule hapaswi hata kuzungumziwa, hafai. Atakufanya makubwa kwenye nchi hii. Atafanya makubwa kwenye nchi hii na hatofananishwa na yoyote yule. Wachambuzi wote wanajua. Hamna hata kusema kumlinganisha mtu na kipa yoyote ambayo atiristi akawa anamwingia japo nusu yake.
Djigui Diarra.
Hayo hamna kitu bwana, hamna kitu.
Djigui Diarra hamna kitu.
Hamna kitu. Kwa yule hamna kitu.
Katika AFCON Djigui Diarra unajua.
Na nakwambia hamna kitu. Kwani yule akudaka?
Nambari 5, nambari 3 barani Afrika kwa ubora msimu uliomalizika.
Subutu. Sasa si umemalizika huu si mpya.
Rekodi zinaishi.
Ndo tunakwenda sasa.
Djigui Diarra golikipa bora miaka miwili kabla mwaka uliopita kwenye ligi ikachukua.
Pia ndo tunakwenda, si ndo kaja Musa kwenye timu bora? Si ndo kaja kwenye timu bora? Sasa ataonekana. Huko kwingine alikuwa haonekani vizuri, Simba tukamuona anaweza kaja. Vitu anavyovifanya si mnaviona wenyewe au hamvioni?
Tunaona.
Huyu ndio Musa Camara. Yuko vizuri, ball control, ukija vibaya akakupiga kanzu, kakuvua, kaweka chini, katoa kule, kaiomba tena, kapeleka kwa Shomari. Shomari unapiga miandamo, huyu nilete tena hapa. Anakuangalia wewe Fuadi unakujaje? Ukija ovyo ovyo anakufinya, anatoa kati pale, anaiomba tena pembeni, kapiga kwa Mohamed Hussein.
Tunaondoka. Huyu ndo kipa, ana kila kitu miguuni na mikononi, ana kila kitu.
Hamkuwahi kuwa naye. Hamkuwahi kuwa naye miaka ya karibuni.
Tumemtoa wapi yule? Labda ukaseme mwenzi za mene nani Mohamed Mwameja, labda useme hiyo, lakini huyu wa sasa hivi ana kila kitu.
Hamkuwa naye. Hamkuwahi kuwa na golikipa kama huyo.
Musa Camara atafanya vitu vikubwa sana sana.
MZARAMO, tumemwona rais wa CAF anasema alikuwa afahamu kama Simba inacheza. Wakati na nyinyi huko mnatuambia kwamba rais wa CAF alikuwa anafuatilia Simba kuifanyia vurugu, lakini mwenyewe alikuwa anashangaa kama Simba ilikuwa inacheza katika nchi ya Libya.
Mimi sijamuona, wewe ndo unasema. Mimi sijamuona. Mtu mwenye mashindano yake asifahamu vipi bwana? Wewe ukiingia kwenye ngojela utakosea. Mimi sijui. Aseme hivyo. Simba icheze yule asiangalie. Yule kwanza anaangalia, wewe tutaona Simba si anacheza Jumapili. Kwa Mkapa si atoki mtu. Kile ndo anachoangalia, haya Simba inakuwaje? Atoki mtu, anaenda kuangalia kwanza mashabiki wa AFL. Umeona mashabiki bora. Alafu anaenda kuiangalia Simba inapokuwa nyumbani inafanya nini? Unajua kuna klabu nyingi zinajifunza kwa Simba anapokuwa nyumbani. Unaweza huko ukadaniwa, lakini akiwa kwa Mkapa anakuwa da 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 ashikiki. Kwa hiyo ina maana lazima atakaa kwenye ubao anaangalia. Labda kama kasema kafanya kama kiroja tu, kama wale walivyokata viuno kwenye place ya mikataba ya Kagoma, basi na yeye labda akafanya hivyo tu. Saa nyingine si unafanya comedy kwenye mpira. Kwa hiyo na yeye labda akafanya comedy kama wewe unasema umemuona, basi labda akafanya comedy. Haiwezekani rais wa mpira alafu akafanya hivyo, haiwezekani.
Labda alikuwa yuko busy.
Sawa, inawezekana ukawa bize hujaangalia, inawezekana, lakini ripoti si anapata kwa waamuzi. Si waache waje, si tutawaonyesha upendo.
Wanasema hiyo Simba itoke kwa Mkapa, lakini sio Simba hii. Wanaona Simba hii kama inajitafuta tafuta, yaani kama ieleweki hivi.
Simba ya kwa Mkapa ni Simba zote zilizokuwa kuanzia mwaka tuloanza kushiriki kimataifa, ndio Simba 2018, ndio Simba ya kwa Mkapa.
18.
Kwa hiyo ina maana Simba sio mchezaji, Simba ni timu ambayo hata umweke mchezaji gani itafanya hivyo. Alivyoondoka Chama hatukucheza klabu bingwa.
Mmecheza. Mmecheza.
Watu si walikuwa wanasema hawatacheza na nini. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo sisi ile kwa Mkapa ni tunaiweka ni timu, sio wachezaji. Toka kina Okwi wapo kwa Mkapa hatoki mtu. Ina maana tu as the team, sio kwamba mtu mmoja. Kwa hiyo timu tuliokuwa nayo ni nzuri, na nyinyi mnajua kuna timu nzuri, wachezaji wenye uwezo mkubwa, mashabiki wa Simba wanatamani wamuone hata anacheza kila siku kila siku, kwa kuwa tuna kikosi kipana. Wewe leo hii naamini hata wewe mwandishi, nyie waandishi mnaweza mkasema bwana hebu Simba icheze tumuone yule Debora Fernandes Mavambo anavyochukua mpira. Maana anavyochukua mpira lazima bodi yake itingishike na ule mguu lazima umuongopee mtu anayokuja kumkaba. Hivyo anapata urahisi kumtoka yule aliyokuwa naye. Hapa na hapa anakutoka, kapiga pale kachukua, kapiga pale kachukua. Aisee, hatari. Watu wanachotaka ni burudani. Sasa unamkuta siku hiyo kocha kaamka vizuri. Haleluya. Hapa kuna Fernandes Mavambo alafu unamkuta Awesu Awesu. Leonel Ateba yuko pale. Hebu tusubiri kwanza nje. Unamkuta pale yuko Leonel Ateba, unamkuta yuko na Mukwala. Wote watu wa mibavu, wote watu wenye uchu, wanataka kufunga kila wanavolala, anaota nimefunga 5 6. Balaa litakuwa zito.
Sababu tumeona Dube kule kashaanza kukosa magoli na kipa anatoa nje.
Washakuwa vipofu hao tena. Kwani unadhani alikuwa anakosa hata alivyokuwa Azam au jui? Si ile mechi na KMC ukaonyesha yule anakosa katoa nje, Zakazakazi aliposti au hamkuona? Kwa hiyo ule ugonjwa ukotokea kule asilete sababu, si hatujafanya kitu na si hatuna kawaida ya kumfuatilia. Sisi tunacheza mechi zetu wenyewe. Kwa hiyo hiyo isiwe sababu ya Simba. Yule kipofu, kipofu ambayo saa nyingine jicho, yani unaweza kusema gurumo, jicho moja linaona moja bofu, anaweza kupata nafasi nzuri nayo akakosa, na anaweza kupata nafasi mbaya akapata. Kwa hiyo hivyo ndo alivyo.
Lakini ni mshambuliaji hatari.
Wale wamemsajili kwa kuwa alikuwa anaifunga Simba tu, wengine akiwa hawafungi. Wewe hukumuona? Alikuwa kwenye Simba anajitahidi, lakini tumeona anakosa, ataendelea kukosa. Gonjwa baya lile gonjwa sio lilituandama misimu mitatu la kukosa kosa magoli, limetuandama sana. Kwa hiyo kama wanalo hao sawa.
Lakini wale si wanaye Chama pia master ndo kulainisha.
Yule mguu mmoja kama fisi walosema mguu mfupi wenyewe. Wao si wamesema mguu wake mfupi mmoja akitembea anatendegua chenga kupiga mpaka avizie ya aina moja, atisha anakwenda huku huku. Beki anayomjua si wamesema wao. Leo tena tunamsema huyo huyo. Kashaisha enzi yake ile ya AS Vita.
Enzi ya Vita Club ile, enzi ya Nkana, sio Chama yule. Chama kaishiwa sasa hivi. Chama unakwenda anzi. Chama anaingia magharibi, watu wanataka kuondoka nyumbani. Yule sio Chama yule. Chama anaingia magharibi. Chama hakuwahi kuingia magharibi. Chama yule akiingia we mwenyewe utajua kila kitu kina umri, umri ushakwenda. Maji sasa hivi tunasema maji mafu. Maji yashafurika tena, shughuli shamba tena na mvua. Wali unatakiwa uliwe wima. Ukila chini matope yataangukia. Shughuli ishaisha ile tena. Wanakuja vizazi vipya sasa. Ndio unaona kina Debora Fernandes, Charles Jean Ahoua, ndio unawaona sasa wanakuja sasa hivi. Kina Okejepha, lakini bila kumsahau Balua, si unaona balaa, lakini Chasambi, unawaona wale watu ambao wanakuja wanafanya vitu vikubwa. Chasambi alitoka nani kwenye ugonjwa hakufanya vizuri, lakini alipewa mechi moja. Uliona ile akamwangalia leo na Ateba uko wapi? Kamzunguka mtu ile. Imepiga alafu ile changa za kizamani, zunguka tuonane. Kamwangalia yule jamaa nyonga yake kashindwa kugeuka, kauchukua upande wa pili akapiga ndizi ya chini chini. Ateba kama ana nani akatupia kwenye nyavu ndogo.